Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Nahmaduhu wa usalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu al-qawl wa ba'd. Fa ya ayuha ikhwatu al-muslimun, qala Allah ta'ala fil kitabil aziz: yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'a'a innal insana khuliqa halu'a. Sadaqa Allahu al-'aliyyu al-'azim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ad-dinu an-nasihatu. Qulna liman ya Rasul Allah? Lillahi wa kitabihi wa lirasulihi wal a'immatu al-muslimun wa 'ammatuhum. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna an-nasa idha ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu aw shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia na akatuwezesha kutubakishia miongoni mwa neema zake alizotupa sisi wanadamu. Uhai ni neema moja kubwa sana katika maisha yake mwanadamu. Kiasi ya dakika 2-3 tumeswalia maiti hapa. Maana yake maiti hiyo kila kitu imefanyiwa kwa ajili ya kuandaliwa maisha mengine ya ndani ya kabri. Kwa hiyo mwenzako akinyolewa na wewe weka maji kabisa, jiandae. Ukiona jeneza basi ujue alitamani aishi kama unavyoishi wewe. Hata kama kaishi, anatamani aendelee kuishi kama unavyoishi wewe kuendelea hivi sasa. Lakini Allah anapotaka kumuondoshea neema yake mwanadamu na kumuonesha udhaifu wake mwanadamu, basi Allah huwa mwanadamu humjaalia mauti. Ndugu zanguni katika imani, sote ni watarajiwa wa kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Baqara kwenye aya ya 26 na 7 na 8 anatueleza mambo mengi Allah tabaraka wa taala, na akatwambia kwa sababu nyinyi wanadamu tatizo lenu Hata kusikia mmong'onyoko wa maadili ya vijana. Sababu unajua nini? Sababu ni sisi wenyewe tumeacha kutekeleza amri za Allah. Sisi wenyewe nafsi zetu tumeziacha katika maasiyatillah, na kila mmoja anajiona yuko sawa. Hata sasa hivi ukiona mashehe wamekuwa wengi, wahadhiri wamekuwa wengi, na malumbano mbalimbali kwenye masimu, kwenye internet, malumbano ya mashehe kuoneshana sarfa na nahau, balagha na mengineyo, lakini huku umma unaharibikiwa. Na hicho ndio cha ajabu sasa. Miaka ya nyuma 20 iliyopita au 10 yalikuwa hayapo haya tunayoyaona. Vijana walikuwa wakiheshimu sana mali za watu, kuheshimu vitu vya watu na mengi mengineyo ambayo tunayoyajua nyinyi wazee ndio mashahidi. Unaweza ukaweka baskeli yako hapo siku tatu nne, basi haweza katokea kijana akachukua baskeli ya kwako, na nyinyi mnashuhudia wazee. Sasa cha ajabu, kwa nini mmong'onyoko wa vijana wa maadili, kwa nini sasa hivi unazidi kutokomea? Ajabu kubwa sana. Kipindi cha nyuma, akheri za nyuma zilizopita, mashehe walikuwa wachache sana, lakini jamii ilikuwa imenyooka sana. Sasa hivi mashehe wengi sana, lakini jamii inazidi kuharibikiwa. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilipokuwa zinaporomoka familia zake Mtume wa Allah, kina mama Aisha na mama Hafsa, akina mama maadili yao yanaporomoka. Nini Allah tabaraka wa taala alichomwambia mtume wake? Akamwambia, qu anfusakum, kwanza ziokoeni nafsi zenu kwanza. Yani laiti kama ingelikuwa wale mashehe wenyewe kwanza. Maana Allah akileta aya kumwambia mtume wa Allah ndani ya Qur'ani, maana yake unakuwa ujumbe. Hakuna shekhe yoyote aliyezidi elimu kwa uchamungu kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mmethibitisha. Ndio kuna mwanachuoni mmoja akasema, kwa karne ya leo ya science na teke linalotujia, laiti kama zitachukuliwa imani za mashehe wote duniani, kama zitachukuliwa imani za mashehe wote duniani, ichukuliwe imani moja, nafsi moja ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu, halafu ipimwe katika mezani imani za mashehe wa leo 2024 zichukuliwe ziwekwe katika mezani za mashehe wote duniani, alafu iwe katika mezani ya upande wa jiwe, ichukuliwe imani ya sahaba mmoja tu iwekwe upande unaowekwa chakula, basi imani ya sahaba mmoja itabeba imani za mashehe wote tuliokuwa nao dunia leo. Ndio maana mashehe wa leo utaona milumbano ni mingi, jamii inaharibika, vijana wanaharibika. Kwa nini waharibike vijana? Na mitandao inafanya kazi, ma TV na mambo mengine yanafanya kazi, lakini stili bado jamii zinazidi kuharibika. Sababu kwanza, sisi wenyewe majumbani. Wewe unaweza kumpiga mwanao halafu mkeo anyamaze kimya? Unaweza kumchapa mtoto wa jirani halafu mtoto wa mzee wa jirani anyamaze kimya kwa sababu umemchapa mtoto wa jirani? Ndipo yanapoanza matusi na balaa kubwa. Mashaka yanaanza hapo sasa. Majirani hawasemeshani, tutaonana chini ya mkunazi, utanitambua mie nani na utanijua mie nani. Mama mmoja aliudhiwa na kijana maeneo fulani mtaani kwangu kule. Yule mama baada ya kuudhiwa na kijana fulani hivi, akamwambia kijana, utanijua mie nani, hutonisahau maisha yako. Jirani anamwambia mtoto wa jirani barobaro. Barobaro huyu ana miaka kiasi kama kwenye 20 20 hivi. Basi yule mama nini alichokifanya kwa kijana yule? Akaleta yale mamong'onyoko yaliyojiri hivi sasa, mamong'onyoko ya maadili yaliyoingia hivi sasa kwenye karne hii tuliyonayo, mamong'onyoko ambayo yameleta istifahamu moja mbaya sana kwenye jamii zetu. Maadili au mmong'onyoko ambao wa vitangi, kubakwa. Sasa hivi tendo hili la kubakwa imekuwa ni dili ya watu, ni dili. Katika miongoni wa mmong'onyoko uliokuwepo hivi sasa hivi ni maadili yaliyoharibika hivi sasa. Wazee wenyewe wanawaharibia watoto wa wenzao, kuwasingizia kwamba wamebaka na hali ya kuwa hawajabaka. Kweli kuna baadhi yao wana vitendo hivyo, lakini jamani, hebu tusaidieni kidogo. Mtoto mwenye umri wa miaka 17, 18, jamani, anabakwa? Habakwi. Ndo juzi kituo cha polisi mwezi huu tulionao, kituo cha polisi cha Ng'ambo Station, kijana kamchukua mtoto wa kike kalala naye siku mbili, kulala siku mbili, siku ya tatu kijana akamtoa. Mama wanamtafuta mtoto wao hawamuoni. Haya, wazee pamoja na watawala, viongozi kwa jumla, askari, polisi na wengineo, na majaji kwa pamoja na mahakimu kwa pamoja, utanambia huyu kabakwa? Siku mbili mtoto haonekani kwao, na kijana mwenzake kamchukua kijana mwenzake. Siku aliyopatikanwa kijana yule, siku ya tatu, mtoto wa kike alipoulizwa, mimi nilikuwa na fulani, mnaambie huyu kabakwa. Toka hapo Zanzibar zinaa ni halali, au nyewe hamjui? Katika miongoni mwa mmomonyoko wa maadili Zanzibar yetu ni jambo hilo la zinaa. Zinaa ni halali, lakini imepangiwa kwa watu maalum kuanzia umri wa miaka 16 kuja na chini, huyu kabakwa. Lakini ukiwa mtu mzima we chukua tu. Kwa nini nikasema halali? Magesti yana kazi gani? Hebu wewe chukua mwari wa watu au chukua mjane, nenda guest, kama utarudi mwana haramu mimi. Na kama huna, nenda guest, kuna show time. Show time anafanya na nani? Nani anokaidia nimpeleke pahala mie kwenye magesti nimpeleke, halafu ukose mwanamke uende kwenye guest, halafu ukose kugonga vitu ndani ya guest. Na guest anotoa vibali nani? Serikali yenyewe. Kwa hiyo wenyewe kwanza tukiangalia sisi wenyewe tujisafishe nyoyo zetu. Kwa hiyo serikali na yao itasema, mimi ninasema inachangia. Zamani wazazi mpo nyie wazee, ndo wazee ndo wengi sasa hivi mmo msikitini kuliko vijana. Vijana wachache wamo kwenye mambo ya mipira, Manchester, Liverpool, Chelsea. Sasa hivi wanacheza kamari kwenye simu. Ndio baki kwa vijana.
Yote hayo ni mmong'onyoko wa maadili ya vijana. Wazee mambo haya ilikuwa hakuna, mabaya yalikuwa hakuna, magesti yalikuwa hakuna. Lakini Zanzibar ya leo angalia ilivyokuwa. Nani anayesababisha mmong'onyoko wa maadili? Serikali inachangia. Nani atakaweza kusoka serikali halafu wewe ukanyamaziwa kimya? Tunasema uongo? Pombe, ukenda bandarini, pombe zinaletwa kuliko maji ya kunywa. Kwenye mitaa maji ya kunywa tabu kuliko pombe. Chochoro unayopita. Na Mtume Muhammadin sallallahu anasema ummul maas, pombe ni mama wa maas. Tembea tembea Zanzibar yetu hii. Kwa hiyo mmong'onyoko wa maadili, ndugu zanguni katika imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutoweza kusalimika. Kunyamaza kimya wewe hutosalimika, kutetea wewe hutoweza kusalimika. Lakini na wanasihi vijana wa Kiislamu, na wanasihi, mtamalizwa kwa sheria zilizowekwa. Nyie mabarobaro, nyie mtamalizwa, mtakwenda ozea jela. Wewe una miaka 20 unatiwa jela, unaambiwa umebaka, kumbe mmekubaliana wenyewe. Unakwenda miaka 30 au miaka 20, ukitoka una miaka 50, shekhe, macho hayo yashakufa, nguvu za kiume zimekufa, mambo mengine yamekufa. Vijana jirekebisheni, mtamalizwa nyie. Ha, huyu Ngambu Station polisi kapelekwa na polisi ukisikiza kesi, ukipeleka kesi la shekhe ndio imefika hiyo. Watu wanakula hela. Sasa hivi imekuwa dili. Kesi za mmong'onyoko wa maadili, kesi za kubaka imekuwa sasa hivi dili. Mtoto wa ndugu yangu mimi, mtoto wa ndugu yangu aliyemzaa mwenyewe, kaambiwa atoe milioni 7 mwanawe. Baada ya kutoa milioni 7 na yule mtoto akatolewa. Je, huu ubakaji umemalizika kwa sababu katoa pesa milioni 7? Kuna mzee mwingine juzi mwanawe anasema kabakwa, mtoto ana miaka 20 na wa kike na mwanamume 25 26. Mzee anaendewa anasema mimi ili nimuache mtoto wenu mie nipeni milioni 10 nimwache mtoto wenu, kwa sababu wanajua anoharibikiwa watoto wa kiume ndio wanahukumiwa wakawekwa gerezani, watoto wanawake wanaachiliwa. Jamani nye, hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume wa Allah akasema, mwanamke kapewa juz'an min ladha, mwanamke kapewa ladha 99. Imeanza moja, zile ladha za kuona hamu ya mwanamme mwanamke imeanza moja mpaka 99, na Mtume hasemi uongo. Ndio maana Mtume mama Aisha kamuoa ana umri wa miaka mingapi? Nyie mnajua ana miaka mingapi? Mnajua miaka 9 eh? Ana miaka 9. Je, Mtume kabaka? Sisi wagonjwa, sisi wenda wazimu, hatujui utaratibu wa Allah. Tumeacha utaratibu wa Allah. Allah katuambia alladhina yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bih an yusala wa yufsiduna fil ard. Alladhina, wale watu ambao yanqudhuna, ambao wanavunja ahada Allah, wanavunja zile ahadi walizowekeana baina ya waja na Mola wao. Waozesheni watoto watu na manake sie tuna hivi na hivi hivi na hivi na ukienda kuposa, mmeenda kuposa pahala juzi, mmeenda kumposea mdogo wangu mmoja. Wazee wanasema mtoto wetu kamaliza form 3, tunategemea tunasubiria mtoto wetu huyu tumpe ajira, atafutewe ajira kama JKU, magereza, kama nani. Kwa hiyo tuko tayari kuungana udugu na nyie, mko tayari mtoto wetu mkimuoa mtafutie ajira. Weye mkeo ajira unaye? Anayo. Weye mkeo kaajiriwa?
Na hawa ndio wazee wa leo tulikuwa tunao. Na mzee huyo tulokwenda kuposa, mkewe anapika kabaisa. Mkewe anapika kabaisa, asubuhi kabaisa, jioni kabaisa. Ndani ya nyumba yake mmejaa makozi, makozi na makarara. Lakini mtoto wake hataki aolewe kwa sababu anasubiri apate ajira. Jamani, maadili tunayaharibu sisi wenyewe. Nyinyi wazee, watu wazima, mnashuhudia mtu anavalishwa koti, twende ukaoe, na unakwenda kuoa. Mpaka leo maisha mnayo, ndio mkatuzaa sisi hapa. Mpaka leo maisha mnayo nyi wazee. Utajiri kutaka Allah tabaraka wa taala, atake Allah. Fedha atake Allah tabaraka wa taala. Si leo tumeacha yale ambayo ma amara Allahu bihi, ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala, tumeyaacha. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, yale yaliyofungamana baina yetu sisi ayusala, yaliyofungamana baina yetu sisi ayusala, yaliyofungamana baina yetu sisi na Mola wetu katuamrisha twende hivi hivi hivi. Wayufsiduna fil ardhi, kilichobakia tunafanya ufisadi katika mgongo wa ardhi. Sasa hivi kesi za kubaka, maadili yameporomoka mno. Sisemi kama wenye kubaka hawapo, wapo. Na vijana wacheni ukhabithi wa kubaka. Tafuteni wake muoe mabwana wakubwa. Muache kukaa maskani mkaangalia mipira tu, mkacheza makera, mkacheza madrafti, mshakula majumbani mwenu. Shahawa zitakuchezeeni hizo, zitakutieni ndani miaka 30 sasa hivi. Mwanamke wametulia majumbani mwao. Haya, huyu kashabakwa, huyu mwanamke mwenye miaka 17, 18 kashabakwa. Kijana alombaka kaikwa ndani. Haya, ile bikira yake mwanamke itarudi? Kwa sababu ndani mwanamume itarudi? Uzima wake utarudi? Haurudi. Na hivi sasa hivi kama ninavyosema imekuwa dili. Sasa lililotokezea juzi kituo cha polisi cha wapi hapa Ng'ambo Station, nataja vituo ili mkatafute ushahidi. Maana nyinyi tukizungumza mambo sisi mnatuona kama sisi wachochezi, kama sisi wapumbavu, lakini tutazungumza, tutasema, nuneni, pasukeni, chanikeni, tutasema. Tunajivua kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio lengo letu kuu hilo. Mtoto kapelekwa polisi wote wawili. Askari mweke ndani, mweke ndani, mweke ndani. Mtoto wake katulia, basi pale pale akapinduka mtoto wa kike chini, pwa! Jamani, kwa nini mkimtia ndani yeye na mie ntieni ndani, mkimfunga na mie nifungeni? Kashakolea raha huyo. Mpeni mke huyu, mpeni mume huyo. Kwenye mawio juzi imetolewa, kajinyonga mwanamke kwa sababu ya mapenzi. Jamani, mapenzi hayana mwalimu. Mtume Muhammadin sallallahu anasema, mimi mtume wenu ninaoa na ninafunga na ninafanya harakati za dini. Mtume alioa na alifanya harakati za dini. Leo Waislamu tumeacha dini yetu. Leo viongozi lazima tuwaseme, na sisi lazima tuwaseme. Hii siyo haki. Kufungwa mtoto wa kiume siyo haki. Wakifungwa watoto wa kiume watupu, watoto wanawake watakaobakia huku majumbani, gereji yao iko wapi ya kuwatengeneza wawe sawa? Gereji yao ndo vijana wenzi wao hao, waozesheni hao, msiweke ndani. Mkiweka ndani ndo hatari zaidi. Vijana wa leo huwa wanalawitiana, watabaki wasenge, watakuwa wengi. Toto miaka 20, Ijumaa siku ya leo gerezani anapikwa pilau, wanapikiwa. Si kama leo mmekwenda gerezani zikakuta vijana shapikiwa pilau. Andeki. Pilau hiyo inakwenda wapi? Pilau ile inakwenda wapi kwa vijana? Hashuo zinakuja zile.
Istinau zinakuja zile, khawasi zinakuja zile, zikija zile yu gerezani miaka 15, miaka 20, 30. Atazipeleka wapi? Na huyu alomuanza huyu atapeleka wapi na yeye? Au ndo kuna mipira ya kusaga wanawake wanawake? Maana nasikia kuna mipira ya kusagana wanawake kwa wanawake, ipo mipira hiyo, kwa sababu watu washandaa mipira ya kusagana kwa wanawake. Vijana wa kiume msiwafunge, wapeni hao dozi, dozi zao ni wake. Ukila nyama ya ng'ombe waulize madokta inatia nini mwilini. Ukila nyama ya kuku inatia nini mwilini? Ukila pilau inatia nini mwilini? Ukila ndizi inatia nini mwilini? Hata mkate wa boflo ukiula basi haikosi system fulani inaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Leo unamfunga miaka 30, maskini ya Mungu, kijana ana miaka 20, unamfunga miaka 30 jela, andoka na miaka 50. Wewe unamtegemea nini huyu? Mbona watoto wakubwa hatuwaoni wakati wa gerezani wanafanywa mipango mfirigisu mfirigisu mpaka anatoka? Watoto wanyonge tu, na nyinyi wazee nyinyi ndio mnochangia zaidi. Chuki zenu binafsi za kibinadamu mnawafungisha watoto wa Kiislamu wenzi wenu. Nyinyi mnajua kama hapa dunia tunaondoka, mnajua nyinyi hivyo? Mtoto wa kike ng'ambo station kalia mie subutu huku na huku, wazee kesho jamaa anapigwa ndoa mwanamke yule kashaonja huyo fa maskhara we na vitu Allah huyo kaviumba makusudi hivyo vitu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Waambie Muhammad, waambie, waache na ujinga Muhammad, waambie mimi Mola wao ndiyo niliyoumbia wao wanawake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, mimi nimewaumbia nafsi zao matamanio, litaskunu ilaiha, ili watulie wanawake na wanaume, wajaala bainakum, na nikajalia mawaddatan, nikajalia warahma, mapenzi na kuoneana huruma. Mapenzi ndiyo yanalowashughulisha vijana. Wapeni waume wake hao, na mabarobaro msiwafunge, wapeni wake hao. Mie mwenzenu ngoma nilivyoona ngumu, mke wa milioni 2 simuwezi, milioni 3 simuwezi, nkapanda boti ngenda nkatafuta mnyamwezi mmoja, fanya masihara we, laki yangu laki zangu mbili mpaka leo naye mwaka huu wa 5 sasa hivi anajuzuu kama 10 hivi nimemsomesha. Fanya masihara nyie. Kijana ukiona mambo yamekuwa yamekaa, tafuta laki 5 zako, shuka hapo, shuka hapo. Shuka hapo kidogo shekhe, tafuta mji, tafuta wazee, nenda nje ya mji kidogo. Dar es Salaam jiji la lawama, waulizeni akina mama walohama Dar es Salaam, walochanganyika na Dar es Salaam. Toka kwenye mji kidogo, meli moja meli moja hapo, Mwandege Mwandege hapo. Shekhe, wiki yako moja peke yako unakuja na mzigo pembeni, taratibu, huna wasiwasi. Wazee watasema umeoa peke yako. Uwezo wa laki milioni 2 sina. Mwenzenu nilivyoona bado ngoma bado, nikasema mke mmoja hatoshi. Mzee nikachupa tena kwacha. Ndio hivyo hivyo. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah anasema sura ya wanawake hiyo, surati Nisa, sura ya wanawake. Allah kawekea sura ili, kwa nini kawekea sura yao maalum wanawake? Eti mnawahukumu wanawake, wanaume, wanawake mnawaacha. Haiwi hivyo. Hebu kuanzia leo ukisikia hii mada sema huyo aliotoa sheria aseme kuanzia leo atakayefanya tendo fulani anafungwa mwanamke, anafungwa na mwanamme. Halafu tizama.
Kama utasikia kesi mwana haramu mie. Juzi nimeenda mahakamani. Nikawaambia askari ndani ya mahakama mle. Nikamwambia jamani, mnadhulumu vijana hawa. Tutafanya nini? Maana tena ndo imepita hiyo. Jamani, semeni vijana wanaumia hawa. Gerezani siku nzuri kule. Wanaharibikiwa vijana hawa. Yanazidi mmong'onyoko kuharibika, mmong'onyoko mbaya. Kajikaza kijana wa kiume, yuko jela miaka 10, miaka 9. Si anakula asubuhi, saa hivyo chakula sembe zamani kwa ugali. Wanaambiwa lala hapo, pumzika. Hebu jiulize, ukipumzika wewe hata umerudi nyumbani kwako we mwenyewe, jichukulie mfano kama mtaalamu wa ndoa. Ukirudi nyumbani kwako, pirikani mwako umechoka. Akikugusa mamkwe unaambia kidogo naache kidogo, niache nipumzike kidogo. Niache nipumzike kidogo, nipumzike. Sasa Mungu atakula huli, kula nitakula lakini kidogo. Shekhe, kama nusu saa pumzika. Ukisha kupumzika, awe mwanamke wenyewe anajua hizo habari, anakukanda kanda kidogo kwa mafuta mepesi mepesi, anakupiga mkondo kidogo taratibu, halafu nusu saa unaamka, anakugusa, mume wangu ndo hivyo hivyo, ndo hivyo hivyo, vipi ndo hivyo. Mzee unakula mzigo taratibu, unakula mzigo, huna wasiwasi. Kijana kashakula miaka 2, miaka 3, mwaka mmoja, anakula na kulala. Shahawa zake atapeleka wapi? Hizi shahawa Allah akaziumba na akaziumbia watu wake. Kama habari yenyewe hamna. Wanaharibikiwa vijana kwa sababu tumewaacha kuwaozesha vijana. Na sasa hivi kesi za kubaka ukipeleka mahakamani shida. Anaangaliwa mwanamme tu, mwanamke haangaliwi, kunapatikana dhulma. Nabii Yusuf alayhi salam, angalia mfano wa Nabii Yusuf hadi tunazungumza. Nabii Yusuf kijana shababi, katengenea, kanawiri Yusuf. Anakuja bibi kamwona Yusuf katengenea yuko vizuri. Bibi yule akaanza kumtongoza Yusuf. Kwa hiyo na wanawake wana tabia ya kutongoza, nyie mnasemaje? Akamtongoza, akasema, akesha, akamaliza. Yusuf akamwambia, tulia bwana, inni akhafullah rabbul alamin, mimi namuogopa Allah. Mwanamke hakukubali, mwanamke akabaka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye hakubakwa, yeye kapewa mahari na Bibi Hadija. Habari mnayo wenyewe? Akaona kijana huyu baba mimi ananifaa. Kama ingelikuwa kama mwanamke alombaka Yusufu, basi na Mtume Muhammad salama naye angebakwa. Lakini maskini mtoto wa kike alipomuona Mtume akatoa mahari akamuoa mwanamke aliyemzidi. Na mwanamke ne vile vile anabaka, mwanamke naye anatongoza. Mimi mwenyewe hapa nishatongozwa, kama nikwambie ni habari. Nimepita pahala siku moja taratibu mwenyewe na kibaskeli changu, kaka naona katokeza mtu ghafla tu, kaka nitaka kama hapa pahala hapa nani? Nageuka namkuta mwanamke kavaa nguo sizielewi. Hujambo? Nikamwambia si jambo. Mzima? Mzima. Mambo vipi? Nikamwambia poa. So unacheka we mwehu nini? Mbona cheka cheka hivyo? Manake kaka uko tayari nifanye show na wewe? Nikamwambia show wala kuifanya mke wangu ufanye show na wewe? Wewe nakujua wewe nani? Pengine jini, wewe jini makata, pengine wewe jini mahaba. Ananiambia niko tayari nifanye show. Unajua show maana yake nini? Ukienda magesti unaambiwa kuna show time. Mmenifahamu eh? Kama hamjui, wazee kama hamjui, ndo wazee mmomo. Na nyie ndio mnolipwa mwisho wa mwezi sijui 400,000, 500,000, sijui 40,000. Mnapokaa ya viongozi zungumzeni nao. Mie mwenye shantokezea hayo. Nataka mimi na wewe kaka, nataka show time. Wewe kaka yako utake show time na kaka yako? Show time maana yake utoe 5,000 upige vitu huyo uache. Maadili yanamong'onyoka na sisi wenyewe tunayamongonyoa kwa sababu ya uhuni tuliokuwa nao sisi Waislamu wa leo. Kwa hiyo waheshimiwa, na mwanamke anafanya nini? Mwanamke anatongoza.
Kama habari nikupeni, anatongoza. Mmong'onyoko wa maadili sasa hivi umeharibika mno. Lakini ninasema hivi, jamani nye, wale wanaowekwa ndani wengine kesi wanasingiziwa, hawajabaka, wengine wana chuki zao binafsi. Mama mmoja yule mwanzo nilokuanzieni kwamba mimi nitakufanyishia wewe, nitakufanyia kitendo maisha yako. Yule mama anamjua mtoto kama muhuni. Yule mama anajua mtoto wake muhuni. Na yule mama anamjua nani mwanangu anokula vitu. Mama anajua. Tizama kilichojiri sasa. Yule kijana alomwambia nitakoma yule. Bahati nzuri yule mama ana mtoto wake polisi. Mama kaja mwanae pale akaide kulia, mna mama makhabithi humu. Hey, wangewabaka mitume kama sio makhabithi. Mwanangu kashaharibiwa. Mmetegemea mwenyewe. Nani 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 jamaa ndo askari, nani huyo? Fulani. Kijana mpaka leo yuko jela. Mtoto wa kike kakataa katu katu, anasema mimi yule hata unywele wangu hajaugusa. Na kwa sababu kaka yake ni polisi na mtoto tayari kashaanza mambo, lakini hajakamatwa yule ano nini, imefanya chuki, kesi hizo zipo. Mwenye kutaka kujua haya ninayoyasema anifuate mimi kama mnatenda haki nyie. Mimi nafuatilia, halafu ndo natoa dawa. Mimi nafuatilia, siropokwi kama chizi tu. Mimi nina akili timamu. Nimetembea Singida humo, nimetembea Arusha humo, nimetembea Shinyanga humo, nimekwenda Mwanza humo, Masasi, Lumesule, nimefika sijui wapi, Mangaka, kwa kazi hii ya dawa. Wananielewa wa Makonde, wa Nyanduruma huyo, sijui wa nani hao, wa Ndengereko, wa Masai wananielewa, mpaka kuna Masai nimewasilimisha. Eti Mzanzibari, mtu wa Makunduchi, mtu wa Bwejuu, mtu wa Paje, mtu wa Kaskazini Donge, mtu wa Pemba chake, eti asinifahamu mie, anambe ninatukana. We mgonjwa ni? Mimi natukana? Ukweli utabakia kuwa ukweli. Mmong'onyoko wa maadili unaharibika na mengineyo. Kuna vijana kama tunavyoona hawa, ukipita na simu saa mbili mbili maeneo ya Nyarugusu, ukienda Nyarugusu saa nne nne ukiwa una simu mkononi, shekhe wako itie mfukoni mapema, bwana mkubwa. Juzi nimeenda Nungwi, nimeenda Nungwi juzi, Nungwi. Kwa taarifa yenu, kama kwenye mawio habari mmeipata, kijana kakatwa kwa mapanga kwenye mikono yake Nungwi. Sasa hivi Nungwi kutembea mwisho saa 4. Nenda kafanye research kama anasema uongo. Gote mmong'onyoko wa maadili yamekuwa mengi. Kwa nini? Nafsi zinabadilika, vijana zinabadilika, na pombe inaingia sana. Pombe kijana anapimiwa ndani ya kikombe cha kahawa, kama kahawa kile kikombe cha kahawa kile, pombe anapimiwa kijana akenda. Si pesa hana, ana 500. Kikombe cha kahawa pombe anapimiwa kijana. Halo, weka basi mshikaji. Weka vitu kidogo. Kuna kijana jana anamwambia mama mmoja, nimekaa naye nazungumza naye maswala haya haya. Kijana anamwambia yule mama, na mimi nipo. Mama nani? Nakwenda kupasha kidogo. Nikamwambia we, hebu sogea kwanza. Sikumwacha, nikamwambia sogea. Shekhe wangu, kijana wangu, unakwenda kupasha nini? Unakwenda kulewa? Si unajua tena mimi nachuma mwenyewe, simwibii mtu. Nakwenda kutuliza akili. Nikamwambia we, si wakunde kutuliza akili, unakwenda kuiharibu akili. Ukishakulewa unaweza kurudi nyumbani? Ukilewa unaweza kufanya jambo gani la maana? Ustazi bana ndio hivyo. Nikamwambia mimi nina watoto wa kike hivyo, hutaki nikuozeshe baba? Ustazi tena kaniozesha nitaacha. Nikamwambia khabithi mmoja we, unaona bala lako sasa hilo. Jana anakwambia anakwenda kupasha, kapita chochoroni huyo, anakwenda kupasha, na huku akifika Anapimiwa kama kahawa, kikombe cha kahawa ndo anakwenda kupasha. Hana pesa huyo, 500,000 kikombe cha kahawa anatiliwa chwa, anakwenda kupiga pombe. Akirudi kijana huyu, jamani, vijana hawa tutakuwa nao Unguja sasa hivi imekuwa ni Unguza, pombe saa 24, pombe muda wote, ulevi wa kila aina saa 24. Jamani, tutafika kweli hivi kwa Allah? Tutakwenda kusema nini sie? Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghullu. Allah anasema na viongozi watatujia, tutawaambia viongozi khudhuhu faghullu, wachukueni viongozi hao ndio walioleta pombe, wamehalalisha pombe, wamehalalisha zinaa. Tunayazungumza haya kwa salama yenu. Viongozi wangapi washakufa? Tulikuwa tunaye kamanda hapa mmoja mzuri sana, mnamjua nyie, Kamanda Kinyamwezi, rais wa Kinyamwezi, mnamjua nyie, Magufuli tulikuwa tunaye hapa, kidume kile, yuko Sobotu, yuko. Tubakia sie, tunakwenda kwa Allah, yeye atajibu wakati wake yeye nini alichofanya, na mimi na wewe na kiongozi mwingine watakwenda kujibu mbele ya Allah. Viongozi watasema halaka anni sultania, haukunifaa mimi ufalme wangu, uongozi wangu haukunifalia kitu. Allah atamwambia, Allah, uongozi wako kwa hapa leo, khudhuhu faghullu, mchukueni, thumma aljahima sallu, kisha mrusheni katika jahim, thumma kisha fi silsilatin, mfungeni minyororo barabara. Huyu alikuwa akiwafunga vijana ambao kaeka sheria, vijana ambao waliochukua watoto wa watu wafunge miaka 30. Leo zamu yake yeye, kanifungia vijana wangu. Faghullu, mrusheni katika jahim. Kwa Allah hapendwi mtu. Tumwangalieni Nabii Yunus. Nabii Yunus, tumwangalie Nabii Yunus. Anaambiwa mtume wa Allah, wala takun ka sahibi alhut idh nada wa huwa madhmun laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmun fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikuna kab'absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lam. Mtume wake Allah kampa adabu. Na si mtume tu, hakupendelea Allah. Allah anaangalia nani aliyemkosea yeye. Mke wa Nabii Luti, dharaba Allahu mathala lilladhina kafaru mraata Nuhi wa mraata Lut. Mfano Allah anasema dharaba Allahu, enyi waja wangu nakupigieni mfano, mathalu lilladhina kafaru, mfano waliokufuru, mraata Nuhi, mke wa Nabii Luti na Nabii Nuhu, mke. Allah kawahukumu viumbe alowaumba, alokuwa hajawaumba wanaume tia ndani, wanawake wacha. Ndo Allah akasema wayufsiduna fil ardhi, nyie mnafanya ufisadi katika mgongo wa ardhi. Ulaika humul khasirun, nyinyi mtakula hasara. Hasara gani hiyo? Khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu. Allah atawatia viongozi ndani ya moto siku ya Kiyama, na kwa kila yule ambaye aliyoichukua sheria ile kindakindaki akaisimamia. Ndio maana Uislamu haujaacha kitu. Zanzibar, vijana wa Kiislamu, wanawake, wanaume, tunawaharibu sie. Kwa taarifa yenu ndugu zangu katika imani, leo watoto wa kike majumbani wanatoka, baba akija, Mwajuma yuko wapi? Manake sijui. Wewe nifike nyumbani kwangu mie niulize mtoto wangu wa kike, Mwajuma kaenda wapi hapa? Untole ulimi kama mbwa mkali. Kama karibu yangu mke wangu na kupiga kibao kimoja tu. Kwanza Halafu utulie unijibu yuko wapi. Ukimwona ujue kashaenda kumuuza, kashamwachilia huru huyo, kashaenda hunini huyo. Halafu akipata mwanamume tena kashatoa mimba, mwana mume wangu, nataka nikwambie jambo. Jambo gani? Nitakuja kwambia kwa wakati wako. Huyo mume wangu nitakuja kwambia, nina jambo. Kumbe ile unapomuuliza fulani yuko wapi, mwanamke anajibabaisha, hata kutiwa mimba anakwambia atakwambia hawezi, manake. Haya, mwanamke huyu ndani ya nyumba anafaa? Hizo ndo sababu za kumwacha mwanamke, kumpa talaka. Sio mwanamme wewe, mwanamme mzima, mke unarudi, mke wangu, ukienda kwa Bi Mwajuma talaka si mke wangu, ukienda kwa mama yako talaka si mke wangu, hujanipikia ugali talaka si mke. Mpumbavu mkubwa we. Mwanamme hamtundikii mwanamke talaka. Kidume kinaamua, nimekuacha talaka moja, si mke wangu, nyumbani kunyumba. Haya, nenda zako huko. Sio ndarudi nyumbani unamuuliza mkeo, nani yuko wapi? Hafanyi kazi, sini, sio kama na nini, kuna tena, hayupo tu. Unarudi saa 4, mtoto wa kike saa 4 hajaingia ndani. Iko kama mama yake Juma anaangalia mchezo. Mchezo wa nini? Mchezo gani saa 4? Nyumba ya tatu. Nyumba hiyo hiyo ndio unakuja kusikia mimba ya mtoto wa Abdalla jirani yetu hapo ndo alomfanya hivyo. Aide kuangalia mchezo, wamekolea na mchezo, naye huku anapita chumbani kwake wanafanya mchezo. Vijana mabarobaro wenyewe ndo wao. Kuoa hawataki, kufanya kazi hawataki. Kazi yao Manchester, Liverpool bas. Sasa hivi mmong'onyoko wa maadili umeharibika tena, umeharibika tena sana. Sisi wenyewe tunachangia wazee. Nani mama anaweza kumsimamia mwanawe? Mwanangu we, mwanangu dunia sio, mwanangu ulimwengu huu, mwanangu we usijewafanya watu wafanyane kuwa wabaya, mwanangu we tutakuja kasirikiana si wewe mwana mtoto wa kike. Ndio maana Mtume akasema wal mar'atu ra'aitu, na mwanamke ni mchunga, atakwenda kuulizwa ala ahlihi wa waladihi, mali ya mumewe pamoja na watoto wake. Mwanamke mumewe hayupo, mwanamke unaweza kwenda kuingia motoni mwanzo siku ya kiyama kuliko mwanamume, kwa sababu ya uzembe tuliokuwa nao. Wazee wa leo, leba mmekwenda mie, sio kama kushona mmeshonwa mie, uchungu hasa nimeupata mie. Hii tabia hii wazee wa kike mambo hayo na yayo wanayo, wanatuharibia watoto wetu wa kike, na wao ndo sababu sosi kubwa watoto kubakana. Sio kubakana, kutakana, sio kubakana. Mtoto wa miaka 17 habakwi, 16 habakwi, wakati wake hususan wa kuwa na mume. Tena kama anasoma utajua mwenyewe, unasubiri apate ajira utajua mwenyewe. Lakini kisheria mtoto akibaleghe na Allah kajalia, zinapokuja zile siku zake zile za mwezi zile, we zikimalizika zile, ogopa baba, kuwa mlizi sana hapo. Ndo gereji yake mwanamke hiyo. Akirudi gereji mwanamke, hey, mtambo wa gari huo usikie babam babam bam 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 brum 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 bam bam, mtambo ushatengenezwa huo. Weka tu. Na ngoja ashome form 6 utamwezesha mwanangu, utamtafutia ajira. We mkeo ajira anayo? We mkeo ajira anayo? Mbona anapiga kabisa? Waislamu lazima tujirekebishe. Waislamu tutengeneze mazingira. Zanzibar vijana wetu wanakwenda zao hao. Jamani, nimekwenda msikiti mmoja Dar es Salaam. Meka idangu huwa anatembea anapiga dawa msikiti wa Dar es Salaam. Shekhe analia, shekhe analilia nini shekhe msikitini? Tena msikiti wa Kisuna, kanzu watu mpaka umu banakoro. Shehe analia, shehe analia, shehe Juma analia, anamtizama tu namcheka. We shekhe khabithi mmoja unalia inakuchukuliza nini?
Vijana bwana mtuharibikia, vijana matata, kaibiwa viatu vyake shehe. Lakini kama ingeibiwa mie kimya. Shehe kaibwa viatu msikitini, shehe mkuu siku ya Ijumaa. Shehe akaanza kudata vijana, vijana wa Dar es Salaam, mna nini vijana wetu nyie? Nani alokurogeni nyie vijana wetu? Shehe kaibwa Sanrosi msikitini, anaona tabu kwenda kwake miguu chini. Lakini tukizungumza sisi haya, mnatuona sisi wabaya, sisi maadui. Lakini haya mambo sasa hivi na mashehe ni nambari mbili. Nambari ya kwanza kwa vijana ni utawala. Nambari ya kwanza vijana ni utawala, viongozi. Nambari ya pili ni mashehe. Ndo maana mashehe wametawaliwa na viongozi. Ndo maana mashehe wanawekewa agenda na viongozi. Kwa hiyo mashehe wakirudi nyuma, mkilumbana mashehe, mkitukanana mashehe, mkipigana mashehe misikitini, mpaka misikiti inaitwa misikiti ngumi. Kuna misikiti ngumi sasa hivi bwana wakubwa. Watu wanagombania madaraka. Kama mashehe mnapigana, haya vijana wavuta bangi na unga na ulevi, wao wafanyane nini? Hebu nakuulizeni nyie, mnapigana nini? Wizi wa misikiti nyie, mnaiba misikitini nyie, pesa mnazila nyie, na mnapigana. Wabaya wakubwa nyie. Tafuteni mashelisheli mkauze. Imam kama ni imam siku ya Ijumaa kama ya leo, jamani inshallah, jamani tuna mchango wa msikiti na hivi na hivi. Imam kuchukua shilingi 20,000, 15,000, pesa hamna, shilingi 10,000. Jamani imam si tatizo, au nyinyi mnasemaje? Ndo imamu ati, kwani imamu hana roho? Kuna mambo imamu huwa anafanya yeye msikiti, wewe hupo. Imam kuchukua shilingi 20,000, tena 20,000 aibu. Mimi naona aibu kusema, maana hii itafanya kazi. Wenzetu toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakiona kilicho mfukoni. Mwenye laki, mwenye 50, na padri akizipata anaambiwa za kunywa juisi tu. Jamani, milioni 1 kunywa juisi, milioni 1 ya kunywa juisi. Imam akichukua shilingi 20,000, sitoi bwana, sitoi, na usitoe. Ndio maana baraka hatuna. Kazi yetu majungu tu misikitini, hatuna nyingine. Misikiti na majungu iwe. Kila msikiti na majungu. Utakuta mtu katulia, anamchunguza mwenzake. Yuso baya kama chindi. Basi jicho lake lote anamwangalia pale kuja kumsema. Ndimuona pale kata mkono mfukoni, anatafiti na nje. Ndimuona pale kama anafanya nini. Nyie jamii inaharibika vonyie hii. Jamani, jamii inaharibika vonyie hii. Imam kuchukua shilingi 20,000 aibu. Kusema nyie aibu. 20,000 nasema 20,000. Ndio maana mimi bana imamu wa misikiti hii miwili. Lakini msikitini kwangu shekhe miezi mitatu minne sijafika. Huyo nakwenda kutafuta maisha. Naogopa kusemwa na Waislamu. Nguvu ninazo, kazi ninafanya na namshukuru Allah, ninapata na dawa ninafanya. Nimeshafika Mbeya, maeneo yanaitwa Kiela ndani huko nishaingia. Kiela unakwenda zako sehemu moja kunaitwa Matema Beach. Hamjafika nyie. Nani alifika kwenye kidole? Matema Beach. Unaacha Kiela baina boda ya Tanzania na Malawi. Unakwenda hivi kwenye bonde la Mpunga, unapita ndani huko Kiela. Shafika mie huko. Aita Matema Beach. Ndani huko kwenye ni mji ule wa nini, bahari ile, bahari mto wa Tanzania na Msumbiji na Malawi, sio na wapi. Peke yangu nalala uwanjani, dawa mtu shekhe wangu. Ukifika huko Moja ndo nimefika pale nataka nikaswali Ijumaa. Huko sijamuona Muislamu hata huyu. Matema Beach sijamuona Muislamu hata mmoja. Kila ndo muona nafika nguruwe. Shehe nguruwe anatembea kuliko mbuzi. Kwa masiara we. Sisi tumekaa umma huu ummatan wahida, umma huu Allah atakwenda kuita mbele ya Mtume Muhammadin salama. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haula'i shahida. Umma huu utakuja kuitwa mbele ya Mtume. Shehe, huingii peponi wewe mpaka utoe majibu mbele ya Allah na Mtume. Shehe yoyote wajiina bika, na utuje wewe Muhammad ala haula shahida, juu ya ummati wako Muhammad shahidi. Shehe yoyote haingii peponi. Jisifuni mna maswarafa na mahau na mabalagha na upuuzi gani kwenye misimu, kwenye mitandao, lakini Allah haangalii balagha zenu, Allah anaangalia dini yake. Kakupeni nyinyi dini, mmeisimamia vipi? Kiela niko kule Matema Beach, hakuna Muislamu shekhe. Uko nguruwe anatembea kuliko kuku wa Zanzibar. Ijumaa ishafika jamani, nataka kuswali, kumbe hata msikiti hawaujui ulivyo, unavokaa msikiti hawaujui, maskini ya Mungu. Sisi tumekaa huku na misikiti tu. Hii dini ilinganiwe, vijana wasiharibikiwe, si wenyewe tutengenekewe. Nkaambiwa bana, hapa msikiti sijui, mwenye bodaboda hebu njoo. Eti hapa msikiti uko wapi? Nkaambiwa sijui, labda sijui uko. Hey. Yani uko karibu ya lile shamba kubwa na lile mpunga lile la Mbeya, karibu ya uko. Akasema da, boda boda shilingi 5,000, ujue kama si karibu. Shekhe nafuata msikiti, natoka pale Matema Beach. Pana stendi pale, pana kiduara. Matema Beach pana kiduara. Unapinda pana nini ya kanisa, hospitali ya kanisa. Ukiangalia hivi pana kanisa na kutizama la Wajerumani. Ukienda mbele kidogo pana uwanja wa mpira. Yani nimepiga ramani shekhe. Mimi pala naogopa sana. Lakini shekhe nilipiga dawa. Amini Mungu wallahi alazim. Na kwenda kule msikiti wa Ijumaa nafikishwa, tushaupita. Yule jamaa atakwambia msikiti haujui sasa. Hapa kama niliona bomba hivi. Bana ngoja subiri, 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 subiri. Rudi nyuma kidogo. Ah bana msikiti kisikiti kidogo. Kama kitungi kidogo. Kufika hapo tayari saa 6 ishaingia. Waislamu wako wawili Ijumaa. Saa 6 hiyo. 6:30 Waislamu wako watatu. Imamu khatibu anakuja pale, wallahi kavaa shati na suruali, kaja kusoma hutuba. Sinyemshazoea shekhe hapa hivi kanzu sijui na nini ya ngare na Nikamwambia shekhe, leo nataka nizungumze na Waislamu, tunaswali swala ya Ijumaa kwa ushahidi wa Imam Shafi'i. Swala ya Ijumaa hatujaipata. Imam Shafi'i, watu wa Shafi'i wanasema Ijumaa watu wangapi? 40. Tumeswali watu 7. Tumepata Ijumaa na khatibu wetu. Basi yule khatibu anakwenda, nikamwambia shekhe, akanambia wewe Mpemba eh? Nikamwambia mie Mpemba. Akifika kule kusema, ukisema Mpemba unajua na huyu jamaa vitu vimo. Nimekwenda kule wapi? Shekhe yule kijana baada ya kumuomba maeneo ya kwa Wasambaa wapi kule? Huko wapi milimani huko? Lushoto. Kwenye stendi ya zamani ya Lushoto. Nafika pale pana msikiti BAKWATA hivi. Basi nikaomba pale bana, yule jamaa akanitanga, jamani leo kaja mufti wa Zanzibar, kwa hiyo tusimameni, tutulieni, tumsikizeni mufti anasemaje. Nikamwambia wewe mgonjwa kweli kweli we. Lakini kweli siku hiyo niliwasharaba siku hiyo, maana ndio nishapanda chati, niliwasharaba siku hiyo. Hakutoka mtu. Stendi ya zamani kule. Kweli niliwasharaba kweli, watu wametulia wanamsikiza mufti.
Shekhe wangu, piga vitu, piga vitu, piga vitu. Nilichanga milioni 1 kujengwa msikiti mwingine. Nyie mnakaa huko, imamu anakula pesa ule, imamu. Na nimeondoka pale, si nimewachangishia. Kunaambia bwana we mgeni wetu, kwa hiyo inshallah pesa juice hii hapa, shilingi hawajanipa. Na wao halafu wa pesa wale we. Halafu ndo shehe aseme hapo Allah Taala qala rasulu, halafu awaambie waja watafahamu waja, ili waja wafahamu kwanza we mwenyewe. Ndo mtume akaambiwa qu anfusakum, kwanza nafsi yako itengeze nafsi yako kwanza, wa ahalikum, halafu na watu wako, nara na moto, waquduha nnas wal hijara, huo moto kuni zake watu na mawe. Maana we Muhammad yumo, familia yako imo, na wengine yumo. Kama Muhammad anaambiwa hivyo, mtume wetu Muhammadin sallallahu anaambiwa hivyo, haya mie na we pamkapakavu hatumo. Turekebishe, tuandae mazingira yaliyokuwa mazuri. Ukimuongoza mwanao, ukimshughulikia mwanao, ukimfahamisha mwanao, shehe wangu, unapata fadhila mwenyewe kwa Allah tabaraka wa taala. Usiseme maana wazee ninawasikia, maana mie hukaa kwenye maskani ya wazee, mie kwenye vijana nakaa, kwa wazee hukaa. Kule kwangu vijana watu wa dogo yu, mimi naitwa dogo yu mtaani. Hebu angalia hivi nilivyo, bangi bwana, bangi si maskhara. Nikipita dogo yu, dogo yu, hawatolei salamu, dogo yu poa, na mie ndimo momo poa. Dogo yu njoo nikuulize basi. Alo mbona unanzingua? Njoo mara moja rafiki yangu, njoo nitakupanga la ujero. Tena pale nakwenda kwa vijana, nazungumza nao, mashallah, harakati inakwenda. Kwa hiyo hatuwaachi vijana, lakini wazee fanyeni jitihada. Jamii hii ishatumalizikia jamani, watoto hawa, vijana hawa, taifa la kesho, tutakuwa tuna machizi sie. Mibangi, vijana wacheni bangi. Mtume Muhammad salama anasema kijana yoyote mwenye kuvuta bangi au mtu yoyote mwenye kuvuta bangi hendi muona Mtume Muhammadin. Sasa afanye anavyofanya, siku ya kiyama hendi muona Mtume kwa kuvuta bangi tu. Haya, kwa kunywa pombe. Vijana wacheni bangi, tafuteni maendeleo yenu wenyewe. Kwa dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, mtamalizwa, mtakwenda gerezani nyote. Ulimwengu si huu, hauraha mwanatu huko kwa wakwe zangu, dunia hairaha jamani hii. Vijana lazima mukae tena, kama wasa unao, utafute darasa, ukae kitako, utenge muda, usome dini yako. Ukishakusoma dini yako, wallahi Allah anasema yuko pamoja na wale wenye kutafuta elimu, yuko pamoja nao, na Allah lazima yufaqihuhu fi din, atawaongoza katika dini. Na hivyo tu, sio hivyo tu, bali Allah atawatilia baraka, atawatilia neema na atawaonesha njia, njia gani upite kijana, ili upate maisha yako. Watabaki kuja kusema tu vijana wenzako, ustadhi, msimuone huyu bwana, tulikuwa tunaye kijiweni hapa, tulikuwa tunaye, kwani yule anauza unga, alikuwa anauza mashelisheli mwanzo, Allah akamnyanyua kidogo kidogo taratibu, leo shelisheli, kesho anafungua kijiduka, kesho anajifungua hivi. Ndo Allah. Sisi tatizo kubwa vijana hatuendi mbele ya maudhi. Yani sisi vijana wa leo tatizo kubwa inakuwa hiyo ni laana. Vijana wetu wengi wana laana za wazee na wazee na Allah. Vijana leo kazi yao kutukana tu. Wewe mama yako hivi wewe, wewe mama yako hivi. Yani mtu kumtukana kijana, kumtukana yani kama ndo utani. Sasa hivi kutukanana kama ndo utani. Mtume anasema welo wao wale wanaoangamiza wazazi wao, welo wao takuja siku ya kiyama atakoma. Welo wao wenye kuwalaani wazazi wao. Mtume maswahaba akashangaa, ya Rasulullah, kwani mzee ndo anaweza kamlani mwanawe? Kuanzia leo huna radhi zangu fi dunya wal akhirah. Mtoto ndo yupo tena. Wewe Ali wewe yupo yuko kama mwehu. Wewe Juma wewe. Tunapohambiliki hapo.
Kushatoa maneno machafu, kushamuudhi mzee, ndio unakuja kusikia we Ali we godoro napeleka, godoro napeleka, godoro hilo kakabeba godoro nalipeleka gereji ile. Jamani, godoro kalipeleka gereji yake, godoro liko gereji, godoro jamani, godoro napeleka gereji, godoro gereji. Huu si wazimu? Hizi zinakuwa ni laana za wazee. Ukimuudhi mzee jambo dogo tu pap, Allah anasema wala takun uffin, wala mzee usimwambie ah, useme ah, hilo ni kosa kwa Allah. Allah anakupa laana hata kama mzee hajakupa laana, lakini Allah anakupa laana. Ndio maana vijana wa leo nashangaa, bwana we mchukulie soda Fanta hapo, nakwambia anakuletea maji ya baridi. Alo bwana we mshikaji hivi bana, mbona umeletea maji ya baridi? Kwani umetuma nini vile? Fanta au nini? Arudisha bana, nataka me Fanta, sitaki maji ya baridi, nataka fa. Yani hata akili hazipo. Haya yote yanatokezea vijana nye, sababu mnawaudhi wazee. Vijana hamuambiliki. Vijana mkishakuwa mshapata wanawake wa kukuhashueni na karne ya leo ndo oho. Karne hii na tabu we, karne hii na shida we, karne hii na dhiki we, karne hii na mashaka we, karne hii na matatizo we. Maadili yanaharibika sana, maadili. Sasa hivi maskini ya Mungu kuna wanawake hao bwana mkubwa. Jamani nye, subhanal malikil quddus. Kijana akishapata mama alokuwa hatambulikani kwao, hatambulikani baba wala mama. Wapo wanawake hao wanaingia, hatuwajui baba yao nani, mama zao nani, shangazi zao nani, wajomba zao nani. Na hao ukisema wewe anakuambia njoo, ukifanya oha anakuambia twende zetu. Tena we mwanamme kijana kiume unamuona babako mpumbavu, mwisho dingi, dingi hana noma, dingi yule, dingi yule hana noma, mbele yake pale mmempitishia mtoto, dingi mwenyewe kanikubali. We dingi we unamkubali mwanao kwa mambo kama hayo? Kwa hiyo huwa tunapata laana. Na Zanzibar yetu hii tatizo kubwa hii, mashehe inakuwa ni laana. Ndio maana laana hii mpaka mashehe sasa wanagombana, wanalumbana, wanaacha kutangaza dini. Maulidi we, maulidi we, maulidi, maulidi gani? Maulidi Juma au maulidi Ali? Haya maulidi we, maulidi we, maulidi we, maulidi, maulidi yana nini? Maulidi, maulidi yana nini? Kwani maulidi ndo dini? Kwa akili yako wewe, maulidi ndo dini? Wanatakiwa mashehe wakae kitako, wa jamii inaharibikiwa, jamii ishakuwa mbovu. Nenda maeneo ya hapa wanaita Mtopepo, ndo ndani hapa Mboriborini. Nenda Mboriborini we shekhe wangu, ikifika saa 1 jitie ndani. Pacha. Juzi Fuoni, msikiti wa Arabu Fuoni pale, msikiti wa Arabu Krosini, kabla hajafika polisi, ndani pale, ikifika saa 1 watu wote hawaswali swala ya Isha msikitini, wanaswali majumbani. Shekhe ukipita, shehe, kuna vijana, pesa unazo huna, unakamatwa, vijana wanakupiga. Naambieni uongo? Jamii tayari hivi sasa hivi imekuwa ina uadui mkubwa. Kwa kumalizia ndugu zanguni katika imani, kwa kumalizia ndugu zanguni katika imani, sasa hivi imekuwa tuna chuki Waislamu kwa Waislamu, hatupendani majirani, tunaoneana chuki majirani. Jirani kumleta mwanawe kwako hawezi, na wala wewe kumpeleka mtoto wako jirani huwezi. Chuki zimeenea. Jamani, jambo la mwisho nataka kulizungumza, na huu mchanganyiko wa watu unazidisha maasi. Huu mchanganyiko wa watu unazidisha maasi, watu kwenda uchi. Imam Shafi'i, wale watu wa Shafi, Imam Shafi'i alikuwa anahifadhi kichwani mwake qaraa 3 mpaka 4 za Bakara, tafsiri Pamoja na matini. Akirudi anasoma Imam Shafi na mwalimu wake, anakwenda na kara ya 6, ya 7, ya 8. Siku moja aliporudi, kila akisomeshwa alifu anasema ye, be anasema the. We bwana una nini? Akamwambia mwalimu, mimi akili yangu naona imebadilika, sijui na athari gani imepata. Akamwambia hebu jichunguze siku mbili tatu hizi, ulipokwenda katika safari zako mwenyewe, limekutokezea nini njiani unakokwenda? Akachekecha akasema, da, kweli ulikuja upepo siku hiyo. Baada ya kuja upepo siku hiyo, vumbi likawa linaruka kwa wingi sana. Pembeni kuna mwanamke alivaa vizuri, mwanamke huyo kukimbia ule upepo na vumbi, mwanamke nguo ikaja ikampeperuka ikapanda juu. Inaonesha ule msuli wa mwanamke niliyouona ndiyo athari iliyoniathiri mimi. Akamwambia sadakta, sikwambii leo, nenda Amani hapo round about ya Amani, Sheikh vikoro wa vijana wana koro nguo umu wanawake ha? Wanaita mkoa, na hapo mkoa kweli hapo. Shehe, kwa jicho langu naona nimeingia ndani siku moja mle kidume ndani nimeingia, nikasema leo naukaba vizuri mzee, nikatafuta jinsi yangu pana pana ile chini mwagie kama ya mita bajani ya zamani ile ya mita bajani, ukienda na peperu unapepewa pepewa, nikaivaa jinsi alafu nikaukaba. Mwanamme juzi ngavaa t-shirt ya jeans, nikaingia mkoa mwanamme mle, nikaenda kuangalia wasenge, mna wasenge nyie mle nye balaa kweli kwa balaa. Mwanamme nikaukaba nikaingia mle, halafu nikapiga kapelo kapelo, nikaivuta sasa zile nza za nyuma zile nikazivuta mpaka kapelo kapita humu chwap, na mimi nimeukaba. Kwa ufupi ulikuwa hunijui. Subutu. Baada ile inaingia tu, palikuwa kuna ngoma imechacha moto, wanawake wanacheza, mengine sisemi niliyoyaona. Nguo imevutwa juu, nguo zimevutwa juu hivi, mapambo yaliyo kwenye viuno anayajua Allah, na mimi ndo niliona. Nikasema huu mkoa kweli, mkoa uko hivi? Subhanallah, la ilaha illallah. Ndio maana maisha yanazidi kuwa magumu Wazanzibari, yanazidi kuwa magumu maisha yetu sisi. Watu wanajenga mabarabara ya juu, wanajenga sijui nini, wanajenga hivi, jamani, mahospitali makubwa, lakini kila mmoja njaa tupu. Hii ni bakora. Mwanamme bahati nzuri kuna kijana ndo alinitizama akanchungulia, namuona. Dogo yu, dogo yu. Nikasema hawa jamaa vijana wanavumba. Kanjua. Dogo yu, dogo yu. Dogo yu hata nawe kumbe mwako humu. Akamwambia kuna mtu namdai rafiki yangu humu. Kama nilimuona kaingia humu ndani, kwa hiyo mimi ndo nimekuja kumtafuta. Kumbe sina kudai, sina nini. Mmekwenda kuangalia mazingira ya vijana yanavyoharibikiwa vijana wetu. Jamani, tutahadharini halahala na mti na macho. Allah subhanahu wa ta'ala, tunayazungumza haya ili tunajivua sisi tujirekebishe. Allah awajalie kheri vijana wetu insha Allah, wakulie kwa salama na amani insha Allah. Ya Rabbi, tunakuomba wajalie viongozi wetu, wape tabassam. Ya Rabbi, wajalie viongozi wetu wasikie tunayoyazungumza malalamiko haya, na vijana wetu wawasaidie kwa hali hii na nyingine. Ya Rabbi, tunakuomba ijalie Zanzibar yetu na amani na salama na kheri, tufungulie milango ya baraka ya Rabbi, na tuondoshee maovu yote kwa rehema zako na utukufu wako na baraka za Mtume Muhammadin sallallahu wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.